Ndio mgonjwa. Wakaniambia dawa za moyo mpaka Makadara. Nikaenda Makadara nikanunuliwa dawa za moyo. Nilipoanza kutumia ule moyo ukaanza kufura. Nikarudi tena Mariakani, wakanipiga picha, wakaniambia sasa hatuoni chochote, either ni infection. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda Port Reitz huu mwezi wa 11 tarehe 12. Nilipofika kule wakanipiga picha, wakaniambia hatuoni chochote, tuona kama ambayo mapafu yamejaa maji. Bwana Yesu asifiwe. Huko nako nikapata madawa, nikatumia madawa kamaliza. Nilipomaliza yale madawa sasa ikaanza shida nyingine sasa, hiyo ya kwa sasa siwezi kukula. Sasa nikikula hii pipe hii ya kuteremsha, usikie chakula cha teremka chini, hakiendi chini. Wasikia huku chini una njaa, lakini sasa hicho chakula wasikia kiaja huku kwenye mapafu na mbavu. Sasa ikianza kujaa hivyo kama matonge matano nimeacha kukula. Sasa ninaanza sasa kutokwa na jasho, alafu pumzi, yani kuhema kwangu sasa ni kuhema kwa kusubiri, yani zaenda zikikata. Siwezi kuongea na mtu. Nitachukua kama siku nzima, yani ninahangaika, ninang'ang'ana. Hata kuomba kwenyewe siwezi. Ni Mungu tu nisaidie. Hayo ndio maombi yangu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ile juzi kufikia kama Jumatano, kuna wiki yangu yuko pale aitwa Makesera, akanipigia simu akaniambia nikutumanie tiketi. Nikamwambia tiketi niko nayo. Sasa uje huku kanisani kwetu. Nikamwambia Mungu akiniwezesha nitakuja Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Ile asubuhi nilipoamka nilikuwa siwezi. Nikasema lakini mimi nitaenda hivyo hivyo. Bwana niwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Na nimepanda gari nikafika hapa Kaloleni. Kushuka siwezi. Alikuwa amenituma wishi. Siwezi hata kubeba ule wishi wa kilo 20. Hata kilo 20 hata kwangu nyumbani. Jagi lenyewe la maji siwezi. Maanake nikijaribu kuinua hivi, hapa kwatoka mshale wa dunga, hapa watoka na hapa, na ninaliacha pote. Nikiliacha sasa ni basi nakaa. Nashughulikiwa kama mtoto. Na mimi ni mtu ambaye nina shughuli zangu. Nachemshwa maji ya moto nikaoge, nipikiwe nikule, nitandikiwe hata kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa boss ambayo sikuipenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoingia hapa, kabla hata pastor hajaingia, nimesikia tu tumbo langu na kifua changu, yani kama ambaye kuna kitu chazunguka. Sasa alipoanza kuniwekea mikono, kulikuja kitu kama kitu sasa chaanza, yani chavuta hivi. Yani kadri nikiinama hivi nasikia kuumia, lakini nasikia kuna kitu chavuta hivi. Sima yangu mimi ilikuwa haishuki kwa kusema kweli. Mimi ni Mgiriama. Mahali ninaishi kuna vitu ambavyo hivyo ni ukifika kwangu unachagua, maana mimi na hotel kubwa sana. Unachagua chenye utakula. Sili kutoka mwezi wa 11 mpaka sasa ni uji na maziwa. Na hii wiki iliyoshika kufikia jana nilikuwa hata maziwa tena yamekataliwa, maana yake nikikula nasikia figo zangu zauma mpaka kutembea hivi siwezi. Ni uji peke yake ndo nakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kufikia saa hii sisikii kifua changu ni kizito. Nilikuwa sinami hivi mimi. Nikienda kama nikisimama nisimame hivi. Tena na kutembea kwangu si ati ile kukanyaga nisikie nini. Lakini kwa kusema kweli sasa hivi sisikii chochote. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Nimekomboka. Namshukuru Mungu sana. Tajaribu mtungi wa maji kujibandika kabla sijarudi Mariakani. Maanake mimi nakaa Mariakani ndio kwangu. Kwa kuzaliwa ni hapa kwa Kiroa Makende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo machache nasema Mungu awabariki.